Sasa jana tuliona majaji wale walikuwa wanaamua kesi ya Gachagua walijaribu pia kuchanganya watu wengine kama sisi. Wanasema mchakato saidi ya bunge iliendeshwa kikatiba, lakini ikifika kwa Senate ndio wakufuata sheria. Hapo ndio wanasema haki za kimsingi za Gachagua zilikiukwa. So swali yangu inakuja, hii Senate pia iko na mahakama yake tu ama kunaweza enda aje? Kwa sababu huwezi niambia mchakato ya kutimuliwa Gachagua kwa ofisi ilifuata kikatiba, lakini ikifika kwa Senate lilileta shida. Alafu upande mwingine mnatuambia hapa Gachagua anafaa kufidiwa 50 million. So hapo majaji, hii ni ya Gachagua hii inatuchanganya watu kama sisi. Majaji wa Kenya kufanya kazi sijui ni kama wanafanyanga kazi kama wamelipwa. Huwezi niambia mtu alidhulumiwa, mnafaa huyu mtu anafaa kulipwa, lakini ikifika kwa kuamua kesi mnaamua vitu zingine. Mimi najua Gachagua kutimuliwa kwa ofisi yake, ile kitu kubwa sana ile wabunge walikuwa wanasema Gachagua ameitisha shares. Gachagua ni mtu wa kufanya nini? Ameitisha shares za watu yake, anataka shares. Lakini wabunge wakuelewa kulikuwa na mkataba na UDA akina Gachagua wakiwa ndani. Na hiyo mkataba kulikuwa mpaka hiyo site ya Western, akina Weta walikuwa ndani, akina Mudavadi walikuwa ndani kwa ile mkataba. Zile shares Ruto alikuwa anasema kama watu wa Western watafikisha 30% watapata share zao, na walifikisha. So Gachagua alikuwa right kuitisha shares za watu wao. Sisi shares zetu kama watu wa Western, wale watu walikula ni tulikuwa tunafaa kuuliza Weta na Mudavadi. Hao ndio walikula shares zetu. Hapo mahakama ilituchanganya kidogo, na mahakama tafadhali, mimi naona mahakama yetu labda ni kama kufanya kazi labda mnafanyia mtu fulani, amfanyii wa Kenya kazi. Mahakama inafaa kuwa independent. Huwezi anza kuwa mkono mwingine unasema huyu mtu alidhulumiwa anafaa alipwe, mkono mwingine unasema alikuwa right. So hapo mlijaribu kuchanganya Wakenya, lakini sawa. Nataka kurudi kwa hii swala la elimu. Swala la elimu, kama kuna watu wamemess elimu ya Kenya ni serikali yetu. Serikali wakati iliamua kutoa kiboko kwa shule, hapo ndio waliharibu kila kitu. Saa hii mwanafunzi huwezi mwambia kitu, mwalimu anaogopa vile anaweza adhibu mwanafunzi, kwa sababu kuna ile sheria government imeweka. Wanafunzi wetu wamepewa freedom mingi, kwa sababu mimi huwezi nitarajie nitaweka mtoto shule tena nianze kumfuata, nianze kujua zile vitu anafanya shule, haswa hizi shule supporting. So mimi naomba serikali yetu ibadilishe upande wa elimu, kwa sababu huko mbele mimi niliwaambia labda hatutakuwa na masomo. Mimi naona tunaenda kukua na watoto wajinga kabisa hii shule, na inatokana na hii freedom tulipea. Enzi za Moi elimu ilikuwa dhibiti, ilikuwa imesimama. Wakati wewe shule, wewe kama umekosa utachapwa shule. For example, kama kuna watu walikuwa wanatumia, labda upatikane umetumia msichana barua, utaitwa kama kwa bareti, utaaibishwa na watoto wanafunzi wenzako, mchapwe viboko. Ukifika kwa nyumba unaambia mzazi wako umechapwa, unaulizwa makosa ni gani, unaeleza tena na kurudisha huko, unaenda kuchapwa. Lakini saa hii elimu yetu imeharibiwa na serikali, na pia wazazi pia wamechangia. Wazazi wengine pia wafuatilie watoto wao, wajue watoto wao wamekaa aje. So tafadhali serikali, mimi naomba irudishe kiboko kwa shule. Ni hayo tu.
Unanisaidia? Mimi naingia katika hiyo mjadala nasema mambo ya mahakama ile ya mabomu imepita kwa siasa, ilikuwa kansa. Mimi ni poma kutoka Kitui. Nataka kusema hivi, Mambo ya mahakama mahali ilifika na mahali imefikia haiko sawa. Kama tunarudi tena tuangalie hii mahakama irudi kama vile akina Willy Mutunga, akina Malanga walikuwa wanaendesha ikiwa. Hiyo sitaingia sana, hiyo nitaikomea hapo. Naingia mambo ya shule. Shule ndiye inaniudhi sana. Mimi ningeulizwa, ningeonelea watoto walimu wafanyiwe kubadilishwa. Mimi nataka niseme sijasoma sana, lakini mimi nilisomeshwa na Mkikuyu, nikasomeshwa na Mluhya, nikasomeshwa na Mumeru, Mkosti. Nadhani sina kabila haijanisomesha. Na ile vitu zote nilifunzwa nao watu wa nje, ndiye nasingaka kupita kuliko wale walimu wa kwetu. Wale walimu wa kwetu hapo nyumbani kile walikuwa wananisomesha, sikushika kama wale walimu walikuwa wa nje. Sababu walikuwa wanatupiga mpaka tunasikia uchungu. Nashukuru sana hao walimu wa nje. Hizo kabila nimetaja. Wakati walikuwa wanatusomesha tulikuwa na discipline. Na mambo ingine, mambo ya shule, mali imefikia watoto kuchoma shule. Hata ingekuwa na uwezo, hizi shule za kulala sioni zikiwa bora. Shule za kulala ziko. Ukiona mtoto yule alienda sekondari na mguu na kurudi kwa nyumba kwa mama yake na anaenda sekondari, huyo mtoto ako na akili na kuna vitu anafanya kwa. Lakini hao wanapelekwa kulala kwa shule, hawajui ni nini wanafanya, hawajui kile kinawapeleka pale.
Kweli.
Wanakuja kuleta mambo haifai na kuletea wazazi hasara. Sasa wakati unalipa hizo vitu wameharibu kule, na hata ulipe na wale watoto wameenda, hakuna vile watalipa. Mimi ningeomba kama itawezekana waweze kurudisha kiboko shule tena, warudi meeting za shule zitengenezwe zile zinafanya.
Yenyewe.
Na ingekuwa ni ukweli kunaenda vile inastahili kuwa, ningeomba walimu wachenjiwe. Walimu wamekuwa na tabia moja tu, kubeba chai kwa shule, wakiingia na hizo chai kule ni kuanza kuuliza watoto maswali, kwa sababu anajua mtoto ni wa fulani, anajua mtoto ni wa fulani, hawasomeshi, wanapea watoto kukaa bure. Wakiingia ni vita kwa watoto, yani hawana shughuli, kwa sababu wakipika watoto itakuwa vita.
Ni kweli.
Mimi nataka kusema hivi, watu walikuwa kule kwetu walikuwa wanafanya kazi na ilikuwa. Mimi nitapika hapo sababu naona ni kama tunataka kusimamisha. Mimi nataka niseme lazima education iangaliwe vizuri. Na ikosa kuangaliwa, hata unauliza, unakutana na watoto kwa kazi kule tunafanya kazi, unakutana na mtoto ametoka form 4. Ukimpatia kitu afanye hata ajui, ni kama alikuwa ameenda kucheza kule shule. Ndivyo nimesema walimu wachenjiwe kama itawezekana. Na ikiendelea vile inaendelea, watoto watoke kulala kwa shule, walale kwa nyumba zao, walale na wazazi wao. Mtoto anaamka asubuhi anaenda shule kule. Sasa wao wa kulala ndio wanachoma mashule. Hao kila wakati ikifikia wanachoma mashule. Kitu kingine, hao wakubwa wa elimu waingie huku kwa vikundi vikundi huku chini mashinani, waulize vile watafanya na watoto, kwa sababu wakichukua hizo maoni huko wataenda wajue vile watafanya na watoto. Si kukaa pale tu kwa shule na komiti ya shule na kumaliza maneno namna hiyo. Ndivyo mambo inakuwa inaenda mbaya, ndivyo vitu zinaenda vile zinaenda mnyege mnyege, hazieleweki.
Ni kweli mzee anaongea ukweli.
Kile kingine mimi narudia tena tu, narudia hapo tena. Wakati walimu walikuwa wanachenjiwa, watoto wale walisoma wakati huo wako sawa, na ndio tuko na maprofesa wakati huo, ndio shule zilikuwa zinasomeshwa vile zinastahili.
President wa saa hii.
Saa hii ukiangalia education ya saa hii iko chini sana, iko chini sana, na ni ngumu upate mtoto saa hii wa miaka kuanzia 22 amejenga nyumba. Ni ngumu, amemaliza shule na amefanya kazi yake. Hakuna, hakuna kabisa.
Labda mimi saa hii niangalie.
Napika hapa mimi.
Mimi niangalie. Kwa mimi niangalie.